Uzinduzi wa vituo hivi unahitimisha kilele cha mradi wa miaka 5 wa T-LED uliolenga kuendeleza shughuli za ujasiriamali katika mikoa 6 hapa nchini, ukiwemo huu wa Mwanza, Shinyanga, tulikuwa na Njombe, tuna Iringa, Lindi na Mtwara. Mradi huu kama nilivyokwisha kusema umefadhiliwa na serikali ya Canada, lakini umekuwa na usimamizi wa mashirika mawili ya kimataifa, yaani CUSO International, lakini vile vile kulikuwa na wenzetu wa VSO Tanzania. Lakini vile vile uliweza kushirikisha taasisi tatu za nchini ambazo ni sisi SIDO, lakini tumekuwepo na wenzetu wa TCCIA, lakini vile vile tumekuwa na chama cha wanawake wafanyabiashara Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa T-LED umekuwa na dhamira ya kuwawezesha wajasiriamali katika minyororo mbalimbali ya thamani kama alivyokwisha kuzungumza aliyetangulia. Napenda tu niseme kwamba mashirika haya ya CUSO na VSO ambayo tumeshirikiana nayo yanatumia muundo wa kipekee wa kutoa huduma unaohusisha wataalamu wazawa, lakini vile vile wale wa kutoka nje kwa kutumia wanaojitolea. Kupitia mradi huu mafanikio kadhaa yameweza kupatikana, ikiwa ni pamoja na kukuza teknolojia za uzalishaji kwa wajasiriamali, lakini vile vile kuongeza fursa za upatikanaji wa masoko ya ndani na nje ya nchi na kuwawezesha wajasiriamali kupata mikopo katika taasisi za fedha ili kukuza viwanda vyao na hasa biashara zao. Mara baada ya kusema hayo, naomba nitumie fursa hii sasa kwa heshima na taadhima kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ni mgeni wetu rasmi aweze kuongea na kadamnasi ambayo iko mbele.
Na mimi niseme tu kwenye mwendo wetu wa kutaka iwe Tanzania ya viwanda, mimi naamini SIDO hili ni eneo ambalo labda kwa pamoja tunaweza kushirikiana hata kwenye mikoa. Sisi Mwanza hapa tuko tayari, tulikuwa tunazungumzia space. Mimi nilikuwa nasema naona kama nafasi hii ni ndogo, watu wakishahamasika inawezekana eneo hili lisitoshe, lakini sisi tuko tayari. Nimemwambia mkurugenzi mkuu wa SIDO, isingekuwa naondoka jioni hii, sisi tuko tayari kumkabidhi maeneo kwanza ya kujenga maeneo ya viwanda mitaa ya SIDO. Tunalo eneo ambalo ni kwenda tu kumkabidhi, hakuna fidia, hakuna compensation. Kwa maana hiyo hakuna kitu kingine. Kazi yako wewe ni kulipia tu gharama za umiliki kupata hati ya SIDO. Lakini liko eneo lingine katika dhana hii ya hub, tuna eneo ambalo tunaweza kumkabidhi, lina jengo linahitaji tu ukarabati na eneo kubwa, bado yakabaki na gharama za umiliki. Lakini mara nyingi viwanda vya kati na vidogo bado vinahitaji kuajiri watu wengi zaidi, kwa sababu inategemea sana wafanyakazi wa mtulinga wa kawaida. Na unaweza kukuta wale ambao wana elimu kidogo na elimu ya kati wakimezwa zaidi kwenye eneo hilo. Lakini vile vile wanaohusika kwenye eneo hilo ndio ambao hata kwenye uchumi wakati mwingine wanachangia sana, kwa sababu wanaspendi zaidi kwenye middle class kuliko. Mara nyingi wanasema matajiri sio watumiaji sana, ni waangalifu zaidi. Kwa Kiswahili kizuri cha mtaani, matajiri wengi ni wabaili. Sasa sisi ambao tuko katikati hapa ndio unatukuta tunachangia zaidi kwenye uchumi, kwa sababu hatutoki baa haraka haraka, tunatumia muda mrefu sana. Lakini kumkuta mtu tajiri sana kakaa kwenye baa anakunywa bia 5 6, Ujue kuna tatizo kubwa limemsibu. Lakini sisi hata bila katika utaratibu wa kawaida tunakaa baa na kunywa bia 10. Kwa maana yake mimi nachangia zaidi kwenye kodi ya taifa kuliko yule mwenye kipato kikubwa zaidi. Na nitaka kusema hivyo, na kwa maana hiyo tunapokwenda kwenye uchumi wa kati kwa dira yetu ya maendeleo ya taifa ya 2025, kuwa na miundombinu ya aina hii, hizi hub, ninaamini inaweza kuwa ni njia mwafaka sana kutuharakisha kujenga biashara ndogo na za kati ambazo ni rasmi na zinazoweza kuchangia zaidi kwenye uchumi wa nchi. Jamani, tayari eh?
One, two.
Oh yeah.